Niko na Alwatan Ramadhan Ngoda na yeye ni mmoja wa waandishi ambao walisafiri na Simba kuelekea kule Benin kwa ajili ya mchezo michuano ya kombe la shirikisho Afrika, na atatuambia nini kilijiri kule baada ya Simba kupigwa bao 3 bila. Usalama.
Niko vizuri kabisa, niko salama salimini. Namshukuru Mwenyezi Mungu kurejea katika ardhi ya nyumbani salama, ni jambo la kumshukuru sana Mungu.
Safari ilikuwaje? Naamini ulisafiri na kikosi kuelekea kule Benin.
Safari ilikuwa nzuri kwa maana ya usalama, kwa kutoka Tanzania mpaka kufika Benin salama salimini ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa nafanya safari kuwa nzuri. Mazingira ya mchezo, unajua mpira wa Afrika una vitu vingi sana, na hasa inapofikia katika hatua ya makundi kama hii na michezo ya home and away, hakuna mtu ama hakuna timu ambayo haitegemei waitegemei uwanja wa nyumbani. Na hata katika mchezo wa ASEC na Simba ilionyesha kabisa kwamba ASEC walidhamiria kuzipata alama tatu za nyumbani, japokuwa walikuwa hawachezi katika uwanja ambao upo katika nchi yao, lakini waliamini kabisa ni sehemu ambayo kwao inaweza ikawa na mazingira mazuri ya kupata matokeo, na wakawa na hiyo determination kwamba lazima tupate alama tatu katika uwanja huu ambao sisi tunauita ni uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo hayakuwa matokeo positive kwa Simba, lakini kitu ambacho kilifurahisha na kilikuwa ni positive pia kwa wachezaji wa Simba ni kuonesha kwamba wamesahau kile ambacho kimetokea na wakielekeza focus yao yote kwenye mchezo wa mwisho. Ni jambo zuri kwa wachezaji kwa sababu unajua unapokuwa na michezo ya nyumbani na ugenini, ukipoteza mchezo lakini mbele yako ukawa na mchezo ambao una nafasi ya kuweza kuqualify, kidogo at least inakuwa inakupa matumaini. Kwa hiyo ndio kitu ambacho naamini hata baada ya kukaa kuzungumza, kupiga story na wachezaji, wanachokionyesha ni kwamba huu umepita, tumesahau, yameshamalizika hayo, tuangalie kilichopo mbele. Kwa hiyo ukiacha mazingira ya mchezo ambayo kusema kweli kwa watu ambao waliangalia mchezo waliona kabisa kwamba dhamira ilikuwepo, lakini ubora na mbinu zilidetermine nani aweze kuondoka na alama tatu. ASEC walikuwa wazuri uwanjani, walikuwa wazuri kimbinu, na hata quality ya mchezaji mmoja mmoja ilibeba ASEC Mimosas kupata magoli matatu, kwa sababu hata ukiangalia magoli yaliyofungwa ni magoli ambayo kwa kiasi kikubwa yana uwezo binafsi. Goli ambalo alifunga Aziz Ki ni goli ambalo hawezi kufunga mtu kwa mchezaji ordinary tu, lazima mtu ambaye ana extra, ana kitu extra. Kwa hiyo alionyesha uwezo wake na akaonyesha kwamba individual brilliance inaweza ikaipa timu kitu gani, na finally wakapata alama tatu kwa kufunga magoli matatu, licha ya kwamba umahiri wa mlinda mlango AISHI Manula pengine ulikuwa na umuhimu mkubwa kwa maana ya timu isiweze kufungwa magoli mengi zaidi kwa kuokoa mikwaju miwili ya penalty.
Umepata nafasi labda ya kuzungumza na Aishi Salum Manula na labda chochote amekuambia baada ya game?
Yeah, ni fortunately ni mtu ambaye nimekaa naye siti moja tangu tunatoka Addis Ababa mpaka hapa, takriban masaa matatu. Kwa hiyo story nyingi sana tumepiga, na kitu ambacho kinaonekana kwake yeye ni kukomaa, maturity, kwamba yani anaamini kabisa kwamba ana safari ya kwenda, lakini uwezo wake aliokuwa nao sasa hivi anapozungumzwa, yani ni lazima ahakikishe kwamba ana maintain au kwenda juu zaidi, asiridhike na pale alipo. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaonekana kabisa kwamba ana determination ya kuweza kufika mahala, na ubora wake umezidi kuonekana na Watanzania wameona, sio tu katika mchezo ambao walicheza na ASEC, lakini katika mechi nyingi ambazo Simba wamecheza, au hata katika timu ya taifa ya Tanzania pia.
Okay, Aziz Ki amekuwa ni gumzo baada ya kupachika bao, lakini kama unakumbuka hata ikiwa katika dimba la Benjamin Mkapa alicheza vizuri. Kuna tetesi kwamba Simba huenda dirisha kubwa la usajili watamchukua. Hizo tetesi labda huko umekaa na viongozi, umekaa na wachezaji, labda wamezungumza kwamba wachezaji labda wamesikia kwa viongozi wao ama viongozi wamezungumza wenyewe.
Moja kati ya vitu ambavyo unaweza kusema Simba sasa hivi wamekuwa na vimekuwa very professional ni confidentiality. Yani wamekuwa ni watu wa siri sana, na hiyo imeonekana sababu waandishi tunajulikana jinsi gani ambavyo tunaweza kudig vitu, unajua yani ile kuchokonoa vitu kwa ajili ya kuviibua, lakini kwa Simba kuna ugumu fulani unaonekana. Unaweza kufanikiwa kwa vitu fulani, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo wako very confidential, na hiyo ni sehemu ambayo inaonesha timu ni kubwa kiasi gani. Ukiwa na usiri ndani ya timu inaonyesha kabisa kwamba watu ni. Kwa hiyo hizo rumors zitaendelea, zimeanza kuvuma tangu kipindi cha kina Adebayo huko na nini, yanazungumzwa mengi, lakini kwa Aziz Ki kuna uwezekano kwa kweli wamemweka kwenye wish list, lakini bado mpaka sasa hivi hakuna kitu ambacho kimetoka wazi kwamba kweli wana dhamira ya kumwendea Aziz Ki, japo ni mchezaji ambaye hakuna timu Afrika ambayo inaweza ikapiga teke nafasi ya kuweza kuwa na mchezaji kama yeye. Ni moja kati ya wachezaji ambao wako very talented, wana uwezo binafsi mzuri na wanaweza kukupa kitu kwa wakati wowote ule uwanjani. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye hakuna mtu ambaye hapendi kuwa naye.
Okay, mwisho kabisa labda unaweza kuwaambia nini Simba? Umewatazama huku walivyocheza katika dimba la Mkapa, wamebaki na nafasi moja kucheza na US Gendarmerie, itaamua waende robo finali ama wasiende.
Wanatakiwa kuwa nacho kichwani ni kwamba mechi hii tukishinda tunakwenda robo finali, na hakuna ambacho kitaweza kuwapeleka robo finali waziwazi bila kupiga ramli zaidi ya kushinda mchezo wao dhidi ya US Gendarmerie, na ni kitu ambacho wanakiweza, wameshafanya mara nyingi, hakuna kitu ambacho ni kigeni. Kama watamfunga Gendarmerie katika uwanja wa Benjamin Mkapa, walishakufa wengi, walishakufa Al Ahly pale, kashakufa AS Vita, wamekufa wakina JS Saoura. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho ni kipya katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na ndio fear factor ambao wametengeneza kwenye uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo kitu ambacho tunatakiwa kuwa nacho kichwani ni kwamba inawezekana, tunacho mkononi, Tu utilize na hatimaye tuweze kuandika historia tena ya kuenda katika hatua robo finali.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV, naitwa Irene Kilango, nyuma kama ilivyo best Twitter, best sniper Esther Msofa. Hii ni Global TV, kwa heri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.